Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Of God has been revealed, bringing salvation to all.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona.
Baba wewe Bwana Mwokozi, the Lord of Lords and the King of Glory. Neema yako Bwana tunaipenda kwa jina la Yesu. Utukuzwe Bwana na uinuliwe milele. Pokea sifa milele, O King of Glory. Ni wewe wastahili Bwana mabwana. Thank you, the King of Glory. Asante Mtakatifu ni kwa ajili ya maisha. Asante Bwana ni kwa ajili ya umbali ulo. Asante kwa neema kuu maishani mwetu. Asante Bwana, unatupenda Jehova. Tunakuinua, tunakutukuza Jehova. Wacha mapenzi yako tendeke milele na milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mtu sema amen. Wacha tukapate nafasi nzuri mahali uliko, pata nafasi nzuri ya kutulia, tufundishwe neno. Bwana asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu ni kwa sababu yeye ametenda makuu. Tumefika mwaka mpya. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu amefanya makuu maishani mwetu. Ndio nataka kukujulisha ya kwamba kama wewe hujawahi kujua, nataka uelewe ya kwamba Mungu ametenda mambo makuu kwa maisha yako. Haleluya. Hiyo sababu nakwambia kwamba kama unamuinua Mungu, unamuinua na nguvu zako zote, maana ametenda makuu kwa maisha yako, kwa jamii yako, na kazi ulikuwa unafanya, chochote kile wewe umefanya mwaka uliopita, yote uliyofanya ni Mungu alikuwa anasimama pamoja na wewe. Kwa hivyo huyo Mungu lazima ainuliwe milele na milele. Na kwa niaba yangu, kwa sababu siwezi pita kwa kila mtu nimwambie Happy New Year, nataka kusema kutoka hapa, maana mimi niko na furaha kwa sababu Mungu ametutenda, tumefika mwaka mpya. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuambia, hata kama wewe umenuna, nataka uanze kusmile kidogo, because I want to release my blessings to you. Mimi nasema kanisa, Happy New Year 2022. Mimi nilikuwa nataka muni Happy New Year 2002 Church. I wish you the courage to fight for your dreams. I don't think it will go together. Maana sitaki kuenda kila mmoja. Nataka, I want to release my blessings of 2022 from this altar. Kutoka kwa haya madhabahu, so that you continue with those blessings. I'm saying I wish you the courage to fight for your dreams. New goals, new dreams, new success. May the Lord give you uncommon favor, uncommon grace to fulfill the desires of your heart. Amen. Nilikuwa nasema kutoka mahususi, I know from the altar of God plus the servants of God to the people of God, those things will be fulfilled in the name of Jesus Christ. Mang'ana ayo goika bo. Angalia jirani yako mwambie kwamba mang'ana ayo goika bo. Ebu eno kusimama juu. Goika bo. Ntete tote bikigusi. New goals. New goals batebike kusimama.
Amagani amanyia,
New dreams.
chindoto chinyia,
New success.
obobui oboyia.
May the Lord give you uncommon favor,
Omonene abae ogwancherwa,
Uncommon favor,
ogwancherwa kori gotari gwa kawaida.
uncommon grace,
Omonene abae obuya bwaye
to fulfill the desires of your heart.
goikerania ebirengererio bia emioyo yaino.
Bwana asifiwe sana. I believe you can take it from me. Take it from this heart. I'm very sure God is going to do something in the new year 2022 in the name of Jesus Christ. Sasa kabla sijafunza kile nilikuwa nataka kufunza, wale wengine tulikuwa hapa jana, iko wengine hawakukuwa. Ni kwa sababu kwa wale hawakukuwa tulisema ya kwamba 2022 is a new year, na usiruhusu. Halo. Mungu anakuanga na majira fulani. Mungu anakuwa na majira fulani, nyakati fulani, majira fulani. Hata unaposoma Biblia yako mzuri, Biblia inasema Mungu anakuwa na majira fulani. Iko majira fulani vitu Mungu anaachilia vitu mzuri kwa maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. So usikuje kuruhusu majira ya Mungu ikakupite. Lazima utakuwa macho katika jina la Yesu Kristo. Ndio utabarikiwa. 2022 itakuwa mwaka wa kipekee kama wewe utakuwa keen na majira yake Mungu aliye hai. Tatukuonyeshwa jana ya kwamba hata ndege hii, ndege ya angani inajua majira fulani iko vitu vinatendeka. So tukasema ya kwamba mwaka wa 2022 majira ya Mungu inapokuja, tafadhali tafadhali kaa macho, ukutane na season ya Mungu na Mungu atende kile alikuwa anataka kutenda kwa maisha yako. Nilikuwa na kuremind tu wale hawakuwa hapa jana. So leo nataka tusome, there is something I want us to do. Nataka kufunza, by the way, I want to teach you. Maana nimesoma Biblia imenionyesha ya kwamba wale walioendelea sana kwa neno la Mungu ni wale waliokubali kufundishwa, ni wale waliokubali mafundisho na wakashika mafundisho wakaenda na mafundisho. Hawa walikutana na Mungu na Mungu akatenda makuu maishani mwao.
Amen.
So na sisi ndio nasema kwamba 2022 sijui kama utakubali, lakini nasikia ndani yangu ya kwamba I want to teach you something good. I want to teach you the truth of the gospel so that Mungu anaposhuka anashuka anapata mahali anatua.
Amen.
Maana Mungu ataweza kushuka kanisa kama hili, kama haina mafundisho basi hawezi kupata mahali anatua. Napata watu ndani ya Biblia wote banga Nyasaye akanyora abana abantu bale kanisa kabale bigwerere bya kimuika. Lakini wale waliofunzwa neno la Mungu wakalishika wakatembea pamoja hilo neno, Mungu anaposhuka katikati yao, Mungu anafurahia. Nasema nimekutana na watu wangu, nimekutana mahali nafurahia. Haleluya! That is what I want to do today. Na Mungu atusaidie. Angalia jirani yako, mwambie kwamba Bwana Mungu akusaidie. Now, topic yangu leo inasema instructions for Christian families. For Christian families. Topic yangu inasema instructions au mafundisho ya Wakristo. Mafundisho ya Wakristo. Maana kwa nini inaitwa mafundisho ya Wakristo? Ni wale wamekubali Yesu. Yesu ameingia ndani ya maisha yao. Hawa watu wanatakikana kupata mafundisho, maana hawa sio watu wa kawaida. Kama wewe umekubali Yesu.
Kristo, uelewe ya kwamba you live in this world, unaishi dunia hii kwa muda, iko mahali unaenda kuishi. So unahitaji mafundisho ya kukupeleka mahali unaenda kuishi. Unahitaji mafundisho ya kukufanya wewe ukaishi hapa dunia hii, uishi mzuri, so that usikuje kupotezwa kwa hii au kumezwa na hii dunia. Bwana asifiwe sana. Hao utaweza kuita instructed or mafundisho, instructions to every believer. Now nataka tusome Biblia moja. Mungu atusaidie in the name of Jesus Christ. Biblia inasema wokovu Yesu, unajua wokovu ilipoingia dunia hii iliingia kwa kila mtu. Biblia inasema kwa wokovu hakuna Myunani au Mgiriki. Kwa wokovu hakuna mwanaume au mwanamke. Kwa wokovu hakuna kijana au mtoto. Kwa wokovu ni watu wote. So wokovu ilikujia watu wote. Haleluya. Biblia inasema ile neema, that grace, ile neema ikakuja dunia hii ni kwa ajili ya watu wote. Neema ikashuka ikaleta wokovu wa Yesu Kristo. Ilikuwa inasema kwamba hata hakuna kile ulifanya ili upate wokovu wa Yesu Kristo. Neema ikashuka, ikashukia walevi, ikashukia waganga, ikakushukia wenye dhambi, ikakushukia washarati, ikashukia watu wote. That is what the Bible says. Na Biblia inasema ya kwamba sasa wale watakubali, kwa hao watu wote neema ilishukia, wakaingia, wokovu ikaingia dunia hii. Kwa hao watu wote wale watakubali hiyo neema waokolewe na damu ya Yesu Kristo. Lakini inakuwa bahati mbaya kwa sababu neema iliyoshuka iko wengine walisema kwamba hawaitaki. Hata kama neema hiyo imekuja, wakasema hii wokovu hatutaki. Imagine, hakuna, Biblia inasema hakuna chochote tulifanya kizuri ndio wokovu ikashuka. Biblia inasema ni neema tu, is that grace from God, ya kwamba hawa watu hata kama ni wabaya hawajafanya chochote, hawajafanya chochote kwangu, lakini ni wacha niachilie neema, hiyo neema ilete uzuri maishani mwao. Upate ni kama uone mtu kwa kisima, mtu ameanguka kwa kisima ndani, hapo ingia kwa kisima. Sasa unajaribu juu chini, unasema kwamba sasa tasaidia huyu mtu namna gani? Alafu utafute kamba mpya ile strong, uweke hata mbili tatu, basi urushe ndani, umwambie ya kwamba ndugu, wewe shika, maana sio umeanguka kwa kisima, ndio wewe uko hai, yes. Sasa kitu utafanya, nataka kukutoa, umtupie hiyo kamba. Kamba inapokuingia hapo, anasema kwamba astaki hiyo kamba. Bwana asifiwe sana. Nakataa hiyo kamba, sitaki. Ni kitu gani utafanya? Si unaondoa kamba yako? Na unapoondoa hiyo kamba yako, si unaacha huyo mtu ndani ya hiyo kisima? Hiyo shimo, huyo mtu atabaki hapo na atakufa hapo. Maana amekataa kuokolewa, amekataa kusaidiwa. Maana kama angeshikilia hiyo kamba, tungefuruta juu, tumwambie kwamba wewe shika hiyo kamba, ashikilie, tuvurute, tuvurute, tuvurute mpaka tumulete nje. Lakini kwa sababu amekataa, sisi tunatoa kamba yetu, tunaenda kufanya kazi yetu, tunaachana na mambo yake. Hiyo ndiyo ilitendeka kwa ile neema Mungu aliachilia kwa mwanadamu. Mzuri dunia hii, lakini hawana wokovu. Nataka kukuelezea ya kwamba mwanzo nimekuelezea kwamba neema ilikuja so that upate hiyo neema. Unapoendelea kuishi dunia hii, utaishi tu dunia hii na hiyo neema Wa mbinguni. So we don't mind about the people who are interested, who are not interested with this salvation. Maana neema ilifunuliwa kwa kila mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukipata ndugu yako hajaokoka, basi sio wewe umemzuia. Ni yeye amekataa, kwa sababu hii wokovu ilifunuliwa kwa watu wote, kila mtu, lakini wengine wakakwamilia kwa vitu zao. So walipokwamilia kwa vitu zao, basi Mungu akasema kwa wale wameokoka, kwa wale wamekubali hiyo neema, wameokolewa na damu ya Yesu Kristo, basi hawa ndio watu nitapelekea mafundisho. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee Biblia so that you can understand what I'm talking about. Some Biblia ya Titus. Titus. Mungu akusaidie uelewe Biblia inasema nini. In the name of Jesus Christ. Mungu atusaidie. Titus chapter 2 number 2.
Ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Eno kusoma Kikisii.
Naki obuya bwa Nyasae bwaorokigwe nogotooreka ase abanto bonsi.
Aha. Ah. Ah. Are you getting what the Bible says? Yaani kwa watu wote, hata yule anaotutazama siku ya leo na yeye ni mlevi, Biblia inasema kwamba ile neema yake Mungu, obuya bwa Nyasaye bwogotoreka bwachete ase eng'encho yaye. That favor came for everybody. So hakuna mwenye ataenda kusema kwamba mimi hiyo neema sikuiona au hiyo neema itakuja kwangu. Biblia imesema for the grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. Bwana asifiwe sana. So unaopata mama yako akikwambia kwamba mimi sijahubiriwa, amekataa hiyo neema. Maana Biblia imesema kwamba hiyo neema ilikuja kwa kila mtu. That grace came for everybody, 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 everybody and everywhere and every country in the whole world. Hiyo neema ilikuja. So ilipokuja sasa, hebu twende namba 12. Namba 12 inasema, and we are instructed to turn from godliness, living and sinful pleasure. We should live in this evil world with wisdom, righteousness, and devotion to God. So ndio sababu leo nimesimama hapa kwa wale watu mumeokoka, kwa wale watu tumeokoka, Yesu ni Bwana. We need some teachings from God. Soma, soma.
Ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Sasa kama mahali wewe umehisi ya kwamba wewe ni yule ulikubali hiyo neema ya wokovu, kama yeye ni yule aliyokubali neema ya wokovu, basi Biblia inasema wale tulikubali hiyo neema ya wokovu tukaokolewa na damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba sasa sisi tunahitaji mafundisho. Halo. Unahitaji mafundisho. Ukiwa kijana unahitaji mafundisho. Kama wewe umekubali neema ya wokovu wa Yesu Kristo, basi leo nakwambia kwamba unahitaji mafundisho. Usichukie mafundisho mpendwa. Sasa inatakikana usiku na mchana, kama wewe ni mtu umeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yako, kila wakati unatafuta nafasi nzuri ya kufundishwa neno, ya kusoma neno, ulielewe neno, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Kwa hivyo unapokuwa mtu, wewe ni mtu.
Kwamba huyu anahubiri juu ya sio juu yako unahubiriwa. Biblia inasema ya kwamba wale waliokolewa na damu ya Yesu Kristo watafundishwa neno. Lazima watafundishwa neno. So kuanzia leo usikuje kusema mahali wewe iko, maana najua iko watu wanaenda kanisani wanasema kwamba pastor leo alikuwa anahubiri juu yangu. Pastor hawezi kuhubiri juu yako. Pastor ameambiwa akahubirie watu neno, awafundishe neno, kwa sababu hao watu wameokoka na iko mahali wanaenda. So lazima ufundishwe. Sasa sababu ya kukufundisha ni hii, ujue vile unakanyaga, kwa sababu Kenya hii mpendwa, wewe unaendelea kutembea, iko majaribu ya shetani, iko majaribu inataka kuvuruta nyuma. So lazima ukuje hapa nikufunze vile utatembea kabla hujafika ile nchi. Nitakufundisha vile wewe utatembea, utashika hiyo mafundisho, itakufanya wewe utaishi dunia hii wakati Yesu atarudi. Na utapata njia ile itakufanya wewe ukaingie ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. So unaopata ya kwamba iko mtu anakuambia hivi, mpendwa, wacha nikwambie, usikuje kwa mtu unaenda na vitisho. Yaani unasikia mtu ameongea juu yako, unasema na motigire kanisa. Wacha hiyo. Hiyo ni mambo ya kishetani. Lazima uelewe kwamba uliokoka wewe mwenyewe, ukakubali ile neema ya wokovu. Sasa kitu unatakikana mafundisho. Wakati mtu anakuambia kwamba wewe unajifanya, mwambie mimi sijifanyi, ninataka kujua mafundisho ya Yesu Kristo ili ukaingie ufalme. Haleluya! Maana lazima uelewe njia ya kuingia ufalme wa mbinguni. Na usipofundishwa mafundisho hapa dunia hii, wacha nikwambie, utapata wale watakofundisha njia ya kwenda jehanamu. So ndio sababu unapokuja kanisani lazima ufundishwe. Nilikwambia juzi last week, nikawaambia kwamba pastor amewekwa hapo akufundishe, akuonyeshe njia ya kuingia ufalme. Lakini unapopata ya kwamba wewe sio mtu unafundishwa, wewe ufundishiki, utapata wale watakufundisha mambo ya kishetani, wakuonyeshe njia ya kuingia ufalme wa kishetani. Naomba hiyo isikutendekee mpendwa. Maombi yangu ni ile watu wote wapende mafundisho ya ukweli ya kuingiza mtu ufalme wa mbinguni. Kama wewe iko mahali hapa, wewe ni kijana, wewe ni mama, maombi yangu ni yale kwamba wewe ukapende mafundisho ya Mungu aliye hai, mafundisho ya ukweli ya kukuonyesha vile unaishi dunia hii, ya kukuonyesha vile utaingia ufalme wa mbinguni. Haleluya! Because kuokolewa kwetu kuliokolewa kwa nini? Tukaishi. Asante kwa kibali ya kuabudu, King of Glory. Asante kwa maisha yetu, asante kwa afya nzuri, asante kwa makuu yale umetenda Jehova God. Asante kwa kutufikisha mwaka mpya Jehova. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mtakatifu, wewe ni tumaini na kimbilio, O King of Glory. Baba, wewe ni Bwana Mwokozi, the Lord of Lords and the King of Glory. Neema yako Bwana tunaipenda kwa jina la Yesu. Utukuzwe Bwana na uinuliwe milele. Pokea sifa milele, O King of Glory. Ni wewe wastahili Bwana mabwana. Thank you, the King of Glory. Asante Mtakatifu ni kwa ajili ya maisha. Asante Bwana ni kwa ajili ya umbali ulo. Asante kwa neema kuu maishani mwetu. Asante Bwana, unatupenda Jehova Mungu. Tunakuinua, tunakutukuza Jehova. Wacha mapenzi yako tendeke milele na milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini na kila mtu sema amen.